Qur'ani na wakaacha kuifanyia kazi fi dunia, katika dunia, watasema kwa majuto kabisa, qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, yani maana yake jaatna rusula, walitujia mitume duniani. Utawakumbuka wote, maana yake tunasomewa visa vya mitume wote. Tumemtuma Nuhu kwa watu wake, kawaambia hivi, wakamjibu hivi, kawahimiza hili, wakamtendea kituko hichi. Kama na wewe uliishi zama hizo, yaliyomkuta Nuhu unayajua, na wengine wote tumesimliwa taarifa zao. Na wewe zama zako kaja mtume huyu Muhammad ukampinga, aidha kwa maneno au kwa vitendo au kwa yote mawili. Sasa yale uliyoyapinga utayakumbuka siku hiyo, na mwenyewe utakiri kwa kusema jaatna rusul, walitujia mitume. Jaatna rusulu, walitujia mitume, bila akhbari sadiqati, kwa habari za kweli, taarifa za mambo yanayojiri leo zote tuliambiwa duniani. Wale mitume walisema kweli. Watahaqqaqa lana sidquhum, leo ule ukweli wao wale mitume umekuwa ni hakika, tunathibitisha wenyewe walichotuambia, kila walichotuambia leo tunakishuhudia ni kweli. Falam nu'min bihim walam natabi'uhum walam nutbi'uhum, walipokutujia duniani kutupa taarifa za mambo haya hatukuwaamini wale mitume na hatukuwafuata kwenye walichokuwa wanatuelekeza. Mwenyewe mtu anakiri, ndio ile tuliopita kule nyuma, washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Watu watakapokuja kupewa matokeo yao siku ya Kiyama, wao wenyewe watakuwa ni mashahidi kwamba walikuwa makafiri. Japo hapa akiitwa kafiri anarusha vichwa mkali. Siku hiyo mwenyewe mtu akishapewa facts za kazi yake atakiri kweli, mimi nilikuwa kafiri, nilipingana na ukweli ambao ulihudhurishwa kwangu. Kwa hiyo wanakiri siku hiyo kwamba mitume walitujia na taarifa sahihi za kweli. Leo tushayaona yale waliotuambia, lakini walipotuambia duniani, falam nu'min bihim, tulikuwa hatuwaamini, walam nutbi'uhum, na hatukuwafuata. Walituongoza kwenye mambo ya kheri, hatukuwafuata. Qala Tabariyu, mwanawachuoni Tabari anasema aqsama almasakin, aqsama almasakin, wataapa masikini, hina halla bihim aliqab, pale adhabu ya Allah itakapowathibitikia. Wataapa kwa kusema anna rusulallahi qad ballaghathum arrisala, kwa hakika tulipokuwa duniani mitume wa Allah walitufikishia ujumbe waliotumwa. Wanasahat lahum, na waliwapa nasaha mitume, walitunasihi, walitubembeleza, walituhamasisha. Wasaddaqatuhum hina la yanfa'uhum wala yunjihim, watu hawa maskini watakuja kuwasadiki mitume siku ambayo kuwasadiki kwao kutakuwa hakuna manufaa tena wala hakutowaokoa na adhabu. Yaani wengine wanaitwa ni maskini jeuri. Hapa duniani mtu hana maisha, mnyonge wa Mungu, lakini ukimuhimiza ibada anaachana naye. Mwingine anasema pana swalika bwana, mimi mpaka sasa hivi sijajua shauri. Huyu Mungu mwenyewe mimi ninamuomba wala hanijali, hanijibu. Sasa kwa hiyo unajitegemea mwenyewe, unaachana naye, sio? Haya, jitegemee, achana naye kwa sababu yeye hakujali. Siku hiyo atasema taarifa kutoka kwa mitume zilitufikia, yote waliotuambia leo tumethibitisha ni kweli. Lakini wanakwenda kusadiki siku ya Kiyama. Hapa duniani hawakusadiki. Siku ya Kiyama wakisadiki, kusadiki kwao hakutakuwa na manufaa wala hakuwaokoi min sakhtillahi, kutokana na hasira za Allah. Haiwasaidii siku ya Kiyama kathratul qili wal qal, maneno mengi. Qila waqala manake ni maneno mengi, mtu yatakuwa yanamtoka tu maneno kinywani, atakiri, atakubali, nimekosea, nimeharibu, naomba muda. Muda unamuomba nani? Huo muda ukautumie wapi? Na muda ulipewa wa kutosha huku au kukusaidia. Fahal lana min shufaa, wataomba sasa, watajiuliza siku ya Kiyama, mitume walitujia na taarifa za kweli, lakini hatukunufaika na taarifa zile. Fahal lana min shufaa, je, leo tutapata waombezi? Fayashfau lana, watuombee. Kuna wenye uwezo leo wa kumkabili Allah, wakaongea naye, wakatoa dharura zetu ili tusamehewe. Hal lana alyawma shafi'un, hivi leo tunaweza tukapata muombeaji hapa? Yukhallisuna min adhabi, min hadha aladhabi, atakayetusaidia kusalimika na adhabu hii. Nani atakwenda kuombea? Istifhamun fihi maana atamanni, wanajiuliza suala. Ndani ya suala hili maana yake kuna maana inayokuja, watatamani wapate wa kumuombea, wa kuwaombea ili Allah afute maamuzi yake wasalimike. Watatamani. Kwa hiyo yatakayotamaniwa siku hiyo ni mengi, lakini yote hayawezekani, hayatotendeka. Fahal lana min shufaa fayashfa'u lana, hivi tutapata muombeaji yoyote atuombee? Au nuraddu, au tunaweza kurejeshwa, fanamala ghaira alladhi kunna na'mal, tukafanye tofauti na yale tuliokuwa tunayafanya duniani. Tuliiba sana kwa kutafuta wepesi wa maisha, tukirudi wallahi hatuibi tena, wallahi hatuibi tena, yani wanaapa kama tulivyopita kwenye Suratul An'am kule. Yani wanasema hal lana min da'watin ila hal lana min audatin ila dunya, tunaweza tukapata fursa nyingine ya kurudi duniani, lina'amala salihan, ili tukafanye mema, ghaira ma kunna naamaluhu, tofauti na yale tuliokuwa tunayafanya, wizi, unyang'anyi, washarati na mambo mengine. Tunaweza kupewa fursa nyingine ya kupelekwa kule duniani mahala pa mtihani, tutafanya tofauti na tulivyokuwa tunafanya. Minal maasi, hatutafanya yale maasi tuliokuwa tunayafanya. Wa qabiha al-a'mali, na matendo mabaya mabaya yote tutaacha. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah anasema katika kuwaradi watakaokuwa na fikra hizo, anasema kad khasiru anfusahum, watu watakaokuwa siku ya Kiyama na fikra kama hizi watakuwa wamezitia katika hasara nafsi zao. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliokuwa nayo duniani kipaumbele chao walioyazua yatakuwa yamewapotea. Duniani walisema wana miungu mingi na waliitegemea miungu yao, siku hiyo hawamuoni hata mmoja. Walisema miungu hii ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sio kama hatuna akili, sisi tunajua haya masanamu hatuyaabudu haya, hapa tunapitisha tu ibada zetu ili haya masanamu yazisogeze ibada zetu kwa Allah karibu. Wanatafuta medium of communication. Sanamu tunakuja hapa kwa sababu ni kitu tunachokiona, tukipitisha hapa ibada zetu, hili ndo litanyanyua lipeleke kwa Allah. Ni vitu walivyokuwa wanadai duniani. Allah anasema siku hiyo, dhalla anhum ma kanu yaftarun, wamezua mambo mengi duniani Siku hiyo wakirudi kwa Rahmani, mambo yao yote waliozua yatakuwa yamewapotea. Khasiru anfusahum, wamezitia nafsi zao katika hasara. Haithu, kwa namna ambayo ibtau lkhasisa alfani, wamefanya biashara mbovu, wamenunua mafanikio madogo ya dunia ambayo yanatoweka. Ibtau alkhasisa alfani, wamenunua kitu duni ambacho ni chenye kutoweka, mina dunia, katika yale mambo ya maslahi ya dunia. Mtu anataka awe tajiri kwa njia ya dhulma, anauchuma utajiri. Mtu anataka awe na cheo kwa njia ya dhulma, piga ua, mimi lazima niwe juu, wala hajui madhara yake baadaye. Anataka hili, anataka hili kwa nguvu zote, awe vile anavyotaka, lakini njia anazopita mara nyingine inakuwa sio sahihi. Mbona Allah anao waja wake matajiri wengi tu, lakini hawajakufuru wala hawajaasi kwa sababu ya utajiri. Anao waja wake kawapa vyeo vikubwa tu, hawajakufuru wala kumwasi Mola wao kwa sababu ya vyeo. Walitenda haki, uadilifu, wakasimamia majukumu yao mpaka wakapata radhi ya Allah. Lakini mwingine akizitaka hizo fursa anazitaka kwa njia batili, akishazipata hazitendei haki, inakuwa ni batili tu vile vile. Kwa hiyo kauza yeye muda wote aliopewa duniani wa kutafuta akhera yake, kauuza kwa thamani ndogo ya dunia ya mpito. Binafisa albaqi, kwa kukipoteza kitu chenye thamani ambacho kinadumu milele, min al-akhira, katika akhira yake. Lugha ndogo iliyozungumzwa kwenye Qur'ani kwa statement hii ndefu, Allah amesema ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda wal adhaba bilmaghfira. Hawa ni watu ambao walipewa vitu viwili viwili, wakaambiwa hichi kimoja kizuri jitahidini kukipata, hichi kimoja kibaya jitahidini kukiepuka. Kuna dalal hapa duniani, upotovu, jitahidini huu upotovu muwe mbali nao. Mtakuwa mbali na upotovu mkichukua hichi badala yake, alhuda, uongofu. Sasa uongofu ndo waliomilikishwa watu, mnatakiwa huu uongofu chukueni muongoke. Aliyepewa uongofu kautizama akasema huu sio dili kwangu, sina haja nao. Kwa hiyo uongofu mtu ndo anaufanya pesa ya kwenda kununulia ule upotofu ambao uko mbali na yeye. Anautafuta upotovu, dhulma, kwa gharama, na gharama yake ni ile kheri aliyopewa. Kwa hiyo kafanya mabadiliko kama mtu mwenye akili tahira vile. Kapewa pesa, sema pesa sitaki. Unataka nini? Nataka chakula. Sasa pengine kapewa 10,000, akaenda akainunulia kisheti cha jero. Unaona eh? Kapoteza cha thamani kubwa kwa kwenda kununulia kitu duni thamani. Kwa hiyo kapewa uongofu, kasema si utaki, kautupa, akaenda akang'ang'ania ule upotofu. Na wasifu mwingine ni kwamba kaambiwa ukikosea, kukosea ni matatizo. Basi ukijisikia umekosea, omba msamaha. Mola wako anawapenda wenye kuomba msamaha, anawapenda wenye kutubia. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Sasa ile fursa ya kuomba msamaha au kutubu baada ya kukosea pia hatuitumii, tunaitupilia mbali, hatuoni thamani yake. Sasa tukiitupa fursa ya kuomba msamaha, tunayavagaa makosa yanayojirudia leo, kesho, mtondogoo. Kwa hiyo kosa huwa linampeleka mtu katika adhabu. Kwa ile adhabu unainunua mwenyewe. Thamani ya kununulia adhabu ni kuipoteza ile fursa ya kusema nimetubu, Mola wangu nisamehe. Jambo jepesi tu, tubu, omba msamaha, Fursa hii mtu anaitupilia mbali, anang'ang'ania kudumu kwenye makosa yake mpaka dakika ya mwisho, mpaka yanamfika mauti. Kwa hiyo hapa ndo tunaambiwa hawa wamefanya biashara mbovu, wametupa vile vyenye thamani kwa kutafuta vitu ambavyo thamani havina, vyenye madhara na wao. Wabatala anhum ma kanu yazumunahu, na yale walioyadai kuwa ni mambo ya maana, miungu na vitu vingine, muongozo wa wazee, yatakuwa yamebatilika siku hiyo, hayana mashiko, hayazingatiwi, hayawezi kuwasaidia. Yepi walidai? Minashafaa, walidai watapata maombezi waking'ang'ania kuiabudu miungu ya wazee wao. Hiyo miungu siku hiyo hawatoiona wala hawaombewi na yoyote. Makanu yazumunahu, waliokuwa duniani wanayadai, min shafaati alalihati wal asnam, walidai kwamba watapata maombezi ya miungu yao na masanamu. Siku hiyo masanamu yatakuwepo, yatahudhurishwa, watayaona, maana Allah hataki yawadhulumu, atawasogezea wenyewe miungu yao, lakini sanamu halitotoa ushirikiano wowote. Limeabudiwa sana duniani, lakini halitokuwa na manufaa yoyote kwa aliyeliabudia siku hiyo. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu dalail alqudrati walwahdaniya, dalili zinazoonyesha uwezo wake na kuwa yeye yuko peke yake. La sharika lahu, hana mshirika. La nadhira lahu, hana msaidizi kwenye majukumu yake. La shabiha lahu, hakuna yoyote anayefanana na yeye, yuko peke yake. Kaweka kwenye Qur'ani dalili nyingi zinazoonyesha ulimwengu mzima, juu na chini, mbinguni na ardhini, yeye mwenyewe peke yake ndo anauendesha. Faqala, akasema Allah kwenye aya hii, inna rabbakumullahu, enyi watu wacheni ubishi, Mola wenu mlezi wenu anayekimu haja zenu ni Allah. Alladhi, Allah ambaye khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Inna maabudakum wa khaliqakum, anayestahiki kuabudiwa na nyinyi, ambaye yeye ndiye aliyewaumba nyinyi. Alladhi taabudunahu, ambaye mnapaswa mumwabudu. Huwa almunfaridu biqudrati alijadi, yeye ni peke yake aliyevifanya viwepo vilivyopo ulimwenguni leo, vya mbinguni na vya ardhini, ni Allah peke yake ndo aliyevifanya. Alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah ndiye aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye aliyeumba ardhi na vyote vilivyopo ardhini. Fi miqdari sittati ayamin, kwa kipindi ambacho kinakadiriwa kama siku sita hivi. Wakati huo hakukuwa na usiku na mchana, jua na mwezi. Kwa hiyo nyinyi chukueni kigezo kama siku sita hivi, kazi yake ilimchukua kuumba mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, ni kama siku sita. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema, law arada li khalqiha fi lahzatin, law arada, kama angetaka Allah, la khalaqaha fi lahzatin, angeliumba kwa second moja tu, all over the sudden. Uwezo huo anao kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo yake Allah anapotaka kufanya jambo ni mujarradi wa kutoa kauli tu, kuwa kitu fulani na kinakuwa. Lakini anatuambia akachukua siku sita kuumba, sio kwamba kulikuwa kuna complications, hapana. Walakinahu, lakini yeye Allah arada an yuallima al-ibada, kutupa sisi makadirio ya muda wa kufanya kazi, anakusudia kutuelimisha sisi waja wake. Arada, ametaka Allah, An yuallima alibada, kuwaelimisha waja wake. Atathabutu fil umuri, wanatakiwa wawe makini katika kufanya mambo. Kwa hiyo chelewa, lakini ukifanya kitu chako, kazi yako iwe na mwisho mzuri, iwe na matokeo chanya. Ndo alichokuwa anafundisha. Kama ni kazi za vipimo, pima pima sana, lakini uhakikishe matokeo ya kupima kwako, hesabu zako ziwe sawa kwenye kazi unazozifanya. Thumma stawa ala al-arshi, baada ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na baina ya hivyo. Thumma stawa ala al-arshi, halafu akastawi kwenye arshi. Istiwa bimaana kakaa kwa ajili ya kuyashughulikia aliyoyaumba. Istiwa ni yaliqu bijalalihi, istiwa aliyokaa kwenye hiyo arshi ile inayolaiki na utukufu wake, ye mwenyewe anajua kastawi vipi, kakaaje kwenye arshi. Min ghairi tashbihin wala tamthilin, hutakiwi hapo uitume akili yako utengeneze imagination. Alikaa akaelekea wapi? Kakaa juu ya nini? Hiyo arshi ikoje? Ina miguu haina? Usijitume kufikiri hivyo vitu. Kukaa kwake juu ya arshi kunafanana na alivyo mwenyewe, hivyo alivyotaka, hivyo alivyo, ndo hivyo alivyokaa. Wewe usijitume kutafuta kaifia, alikaaje, hiyo arshi ikoje, imeelekea wapi? Si kazi yako. Kakaa kwenye arshi min ghairi tashbihin wala tamthilin, pasi na kushabihisha au kufananisha, wala ta'tilin wala tahrifin, wala usichupize mipaka kwa kuongeza sifa au kupunguza. Kama huwa madhhabu salaf, walikuwa wanayaelewa maamuzi mengine ya Allah. Watu waliotangulia wema wao hawahoji kwenye hivyo vitu vingine, ndo madhehebu yao watu salafu salih, hawakuwa wakahoji vitu vingine. Wa kama qala al-Imamu Malik rahimahullah, kama alivyosema Imam Malik Allah amrehemu. Imam Malik alipoulizwa Arrahmanu ala al-arshi stawa, Mola mwingi wa rehema kakaa kwenye kiti chake cha enzi, kakaaje? Jawabu yake Imam Malik kasema alistiwau maalumun, istiwa ni kitu kinachojulikana bwana, sote tunajua. Ukiambiwa fulani kastawi kwenye kiti chake tunafahamu istiwa ndo hiyo, maalumu ni inajulikanwa. Lakini walkaifu majhulu, hau kaifia hii haijulikani. Allah hukaa vipi, kaelekea wapi, ana uzito gani? Hivi ni vitu ambavyo havijulikani. Kwa hiyo viache kama vilivyo. Na Abu Bakari Siddiqi pia aliulizwa, ya Siddiqu, ewe Siddiq, bima arafta rabbak, Mola wako unamjua jua vipi? Mbona mwenzetu umetupita uko mbali kwenye mambo ya imani na akida, vipi unamfahamu Allah? Jawabu yake akasema, ariftu rabbi bi rabbi, mimi nimemfahamu Mola wangu kwa Mola wangu, namjua kwa sababu yupo, ndo maana yake. Walaula rabbi ma ariftu rabbi, kama si Mola wangu kuwepo nisingemjua Mola wangu mimi. Yani maneno yenyewe yanazongazonga, unafahamia? Namjua, namwamini na namkubali kwa sababu yupo. Kama sikuwepo kwake nisingemjua mimi. Halafu akaendeleza maneno akasema, alajzu anil idraki idraku, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho yetu haya ndo kumuona kwenyewe. Yani Allah tunamuona hata kama hatumuoni yukoje kwa macho yetu, lakini tunamuona. Alajzu anil idraki, kushindwa kwetu kumuona kwa macho, idrakun, inatosha kuwa ni kumuona. Walbahthu fi dhati llahi ishraku, kufanya bahthi, utafiti, kujituma, kusumbua akili yako kutaka lazima ujue yuko yukoje, huo ni ushirikina. Maana mwisho wake Utakupelekea kumshape, umtengeneze sura. Naweza kusema kakaa kama sisi bwana, ana macho mawili, pua, mdomo, masikio. Ukienda huko unakosea, unamshirikisha Allah. Tosheka na hivyo alivyojitangaza. Njia nyepesi ya kumuona Allah ni kuviona alivyoviumba. Tumo msikitini hapa, umejengwa unapendeza mzuri. Materiali zote zilizotumika kujenga msikiti huu katuwekea Allah kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi na vitu vyake, tunaweka mbegu, tunalima, tunapata chakula. Tunaweka mbegu, tunapata miti mingine inatumika kwa ujenzi, tunachonga milango, madirisha na mambo mengine, tunawezekea. Kwenye ardhi tunatoa madini mbalimbali, chuma, shaba na vinginevyo vingi tu, katuwekea Allah. Kwa hiyo tuangalie vilivyoumbwa na manufaa yake kwetu. Hata na sisi wenyewe tumeumbwa, tujiangalie. Tukijiangalia vizuri, wallahi tutamfahamu aliyetumba. Na hakuna mtu asiyekiri kuwa yeye kazaliwa. Sasa nani aliyeumba huu kuzaliana zaliana viumbe? Ni Muumba. Kwa hiyo kuto kumuona si sababu ya kusema hayupo. Yupo, anaonekanwa kwa kupitia alivyovifanya. Allah katufanyia mengi kwenye ardhi hii, na kuna mengi tunayoyajua nje ya ardhi yetu hii yanatufahamisha aliyetutengenezea haya ni muweza, mjuzi. Kwa hiyo inatosha kuwa tumemuona, tumekiona alichokifanya. Yaani mtu hata akisema ninamtupia tu, namfanyia surprise mtu akakurushia shilingi 100,000 kwenye simu yako, si unamwambia nimekuona mzee, lakini yuko Ulaya, yuko Marekani, unasema message nimeiona. Yaani ndo umemuona alichokufanyia. Inafahamika. Kwa hiyo si lazima utake kumshepu Allah, kakaa vipi, kakaa kwenye kitu gani, masafa yaliyopo baina yake na ukubwa wake, huwezi ukajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo kaifia ni kitu maalum, nani istiwa ni kitu maalum kinajulikanwa, lakini kaifia hili hakuna mtu anayeweza kujua. Walimanu bihi wajibun, maneno ya Imam Malik hayo yanaendelea. Alistiwau maalumu, kukaa mtu juu ya kiti cha enzi ni jambo linajulikanwa maalum. Walkaifu majhulun, vipi kakaa hichi kwa Allah hakijulikanwi. Walimanu bihi wajibun, kuamini kuwa Allah kakaa kwenye kiti chake cha enzi ni wajibu wetu kuamini hivyo. Wasualu anhu bid'atun, kuhojihoji swa mambo hayo huo uzushi. Kuhoji kakaaje, ana uzito gani, hicho kiti chake kikoje, hapo utakuwa unafanya uzushi. Waqala al-Imamu Ahmad rahimahullah, na Imamu Ahmad Allah amrehemu amesema, akhbaru sifati tumarru kama jaat bila tashbihin wala ta'tilin, habari za sifa za Allah zinapitishwa katika bongo zetu kama zilivyokuja sifa zake. Hutakiwi ushepu ufananishe wala kuongeza ufundi tena ukatia na vidoido. Mambo kama haya wewe yasome kama yalivyo, uyaamini kama yalivyosemwa, usije ukenda mbali zaidi, utakosea. Fala yuqalu kaifa, hapasemwi kwa mtu muumini kakaakaje, yukoje, usihoji vitu kama hivyo. Maneno ya Imamu Ahmad. Walima, na kwa sababu gani? Mambo ya sifa za Allah usiseme kwa sababu gani ikawa hivi, kwa nini ikawa hivyo. Nu'minu bi anna Allaha ala al-arshi kaifa shaa, maneno ya Imamu Ahmad. Tunaamini na tunapaswa tuamini hivyo kwamba Allah kakaa kwenye kiti chake cha enzi hivyo alivyokaa mwenyewe, alivyotaka kukaa. Si lazima tujue kakaaje, kaelekea wapi. Wa kama shaa, na kama anavyotaka mwenyewe. Kaifa shaa, vile alivyokaa mwenyewe ndo hivyo hivyo.
Wa kama shaa, kama anavyotaka yeye, ndo hivyo hivyo, bila haddin wala sifatin, bila ya kuweka mipaka, vigezo au sifa. Yablughuha wasifun, sifa ambazo anayesifiwa anaweza akafahamu akapata picha fulani. Hatutakiwi kufika huko. Au yahiduha hadun, au mtu akaweka mipaka, mwenye kuweka mipaka akamkadiria Allah atakuwa kakaa katika thuluthi 5, thuluthi 6 au thuluthi 10 za eneo la ulimwengu. Ulimwengu ukiugawa kwa thuluthi thuluthi zitapatikana 3. Thuluthi ni moja ya tatu. Sasa ukasema hiyo moja ya tatu basi ziwe 10 ziwe ngapi? Ukikadiria vyovyote unakosea kuhusu sifa za Allah, usihoji. Naqra'ul ayata, tunasoma aya, wal khabar, na tunasoma statements mbalimbali, wa nu'minu bima fihima, tunaamini kilichomo kwenye hizo aya na hizo khabar. Khabari huwa ni hadithi, aya ni aya ya kitabu. Kwa hiyo tunasoma aya, tunasoma hadithi, tunaamini kama zilivyozungumza aya na hadithi. Wanakilu lkaifia fi sifati ila ilmi llahi azza wa jalla. Hii kaifia hii, hau lima, hizi tunamwachia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye masala ya upande wa dhati ya Allah, sifa zake, huko hatutakiwi kwenda kufikiria, kutengeneza shepu, sura, ni kosa. Wakala al-Qurtubi, mwanachuoni mwingine Qurtubi amesema, lam yunkir ahadun min as-salafi salih annahu stawa ala arshihi. Katika wanawachuoni wema waliotangulia huko nyuma hakuna yoyote aliyekanusha kauli hii ya kwamba Allah amestawi kwenye kiti chake cha enzi. Hakikatan, wanasema yupo hakika kakaa kwenye kiti chake cha enzi. Wa innama, lakini hao salafu saleh, watu walioshiba imani, jahulu kaifiyata alistiwa, wote wameignore, hawakutaka kujua kakaa kaaje. Wote wanakiri kakaa kwenye kiti chake cha enzi, lakini wamejijingisha na vipi kakaa, hawakwenda huko, hawakuzituma akili zao huko. Fa innahu la tu'lamu haqiqatahu, kwa sababu suala la vipi Allah kakaa haufahamiki uhakika wake. Vipi kakaa, usitafute hilo jambo, halikuhusu. Yughshi laila nahara, Allah huuvalisha usiku mchana, ule usiku anauvalisha mchana. Yatlubuhu hathitha, kila kimoja kati ya usiku na mchana huwa kinakivizia chengine.